Kusuasua kwa mshikamano na umoja ndiyo matatizo makubwa yanayoikabili bara la Afrika. Hayo yamesemwa Novemba 9 na Rais John Magufuli katika hotuba yake katika siku yake ya kwanza ya ziara ya kiserikali ya siku 3 nchini Uganda. Rais Magufuli amesema nchi nyingi za Afrika zimeshindwa kufanya kazi pamoja, jambo linalosababisha matatizo mengi kushindwa kutatuliwa.
Afrika ina jukumu kubwa la kuleta maendeleo kwa wananchi wetu. Afrika imekuwa na matatizo madogo lakini mengine makubwa ya kutokushikamana na kuanza kubaguana kwa makabila yetu. Afrika tumekuwa na matatizo ya rushwa, na rushwa imekuwa ni kansa kubwa. Tumeamua mimi na Mheshimiwa Museveni kwamba tutashikamana kwa pamoja katika kupambana na uchumi wa kisasa na kupiga vita rushwa katika maendeleo yetu. Mimi kwangu kule nimeshaanza, mafisadi tunawashughulikia kikamilifu. Lengo ni kuhakikisha rasilimali ndogo inayopatikana iende kwa wananchi maskini.
Awali, akizungumza wakati wa ufunguzi wa kituo cha pamoja cha mpakani katika eneo la Mutukula kwenye mpaka wa Tanzania na Uganda, Rais Magufuli amesema kituo hicho kitaleta manufaa mengi kiuchumi na kijamii. Amesema nchi hizo mbili pamoja na wananchi wake watanufaika sana kwa sababu kituo hicho kitarahisisha mambo mengi.
Kuanza kazi kwa kituo hiki kumeleta manufaa mengi kwa eneo zima la Afrika Mashariki. Hii ni kwa sababu mpaka huu wa Mutukula ni kiungo muhimu sana cha usafirishaji kati ya Tanzania na Uganda. Lakini pia inaunganisha nchi zetu pamoja na nchi zingine za Afrika Mashariki. Mathalani, nimearifiwa kuwa kwenye mwezi kwa wastani malori kati ya 400 na 600 yanayobeba chakula cha msaada kinachotolewa na Shirika la Chakula Duniani, yani World Food Program WFP, kwenda nchini Sudani Kusini huwa yanapita hapa. Hii inadhihirisha kuwa mpaka huu ni muhimu sio tu kwa Tanzania na Uganda bali katika ukanda wote wa Afrika Mashariki. Baadhi ya manufaa yanayoletwa na kituo hiki ni kupungua kwa muda unaotumiwa na usafiri na wasafirishaji, kukamilika kwa taratibu za kuvuka mpaka. Mathalani nimeambiwa kuwa hivi sasa abiria wa kawaida hutumia kati ya dakika 2 na dakika 3 kukamilisha taratibu za kuvuka, na ukilinganisha na dakika 10 hadi dakika 30 au hata zaidi ya hapo wakati palipokuwa hakuna one stop center. Aidha, ukaguzi wa mizigo ya abiria huchukua wastani wa saa 1 na hadi dakika 30 kukamilika ukilinganisha na wastani wa masaa 4 hadi masaa 5 hapo awali. Malori yenye kubeba makasha, yani makontena, sasa yanatumia dakika 30 hadi saa 1 kukamilisha taratibu za kuvuka. Zamani yalikuwa yanatumia siku nzima au siku zaidi ili yaweze kuvuka. Haya yote bila shaka ni mafanikio ya kuwa na one stop center.
Na haya ndiyo mapokezi ya Rais Magufuli nchini Uganda.